Actually, kuna story ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha Paula na Rayvanny, ikidaiwa wawili hawa licha ya kwamba inajulikana wazi wamekwisha kuachana na kila mtu ana 50 zake, lakini juzi kati wameonekana vipande fulani vya kujidai wakiwa pamoja na Shushushu ambaye aliwanasa akachukua video, lakini kwa bahati mbaya wakawa wamemuona na kumuonya kwamba kafanya nini, kwa nini amewarekodi, wakimpa vitisho na kumwambia afute video, wakamnyang'anya simu kisha kuidelete ile video. Ni commotion ambayo ilitokea na ikasambaa sana kwa social media, ikapelekea stories za hapa na pale. Of course, Paula kama mnavyomjua ni mwingi wa habari, na baada ya kuipata habari hii akaamua kuwapa za uso kindakindaki wale ambao wameendelea kumzushia kwamba yupo na Rayvanny. So amewadhihirishia na kuwathibitishia kwamba kweli yupo naye Rayvanny na vitu kama hizo, na amefanya hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story, I'm sorry, kwenye Snapchat, na ameshare kiujumbe akisema them, yani wao watu wanasema are you still on that nigga? Wanauliza je, bado yupo na yule Rayvanny? Akasema yes, real bad. Yanasema ndio tena sana tu, bado nipo naye, na anasema siwezi muache bana. Akamaliza kwa emoji za kucheka mingi sana akidai yupo na Rayvanny na ataendelea kuwa naye kwa sababu hawezi kumwacha. Sasa bibie Faima ambaye anajisifia kila uchwao kwamba yule niga ni wa kwake peke yake na kashamdhihirishia kwamba yuko peke yake, ajipange sana kwa sababu bibie Paula pia bado yupo kwake niga sana tu na hawezi kumwacha. Lakini pia kama mnavyojua, kulikuwepo na story lately ambazo zilikuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikidaiwa kwamba kwa hivi sasa bibie Paula yupo kwenye mahaba mazito sana kindakindaki na mmoja kati ya msanii kwenye kizazi kipya, yani Bongo Flava, akifahamika kwa jina la Jay Melody. Kama unafuatilia muziki wa Jay Melody utakuwa unamfahamu. Ni jamaa ambaye anafanya vizuri sana kwenye nyimbo za mapenzi na anakubalika sana. Ana vibao vyake kadha wa kadha ambavyo vina trendi, lakini pia vina make headline za kutosha tu kwenye mitandao ya kijamii. Na huyu ndiye jamaa ambaye anatajwa kwa hivi sasa kuteka na kukonga moyo wa kwake bibie Paula. Lakini Paula mwenyewe baada ya kusikia tu stories zikizidi kusambaa kwa social media kwamba yupo kwenye penzi kindakindaki na Rayvanny na amekuwa akionekana baadhi ya viwanja pamoja, yeye kalithibitisha kidai yes, bado yupo naye sana kwa sababu bado anampenda sana na hawezi kumwacha. Hicho ndo amekifunguka sasa, sijajua ni kwa utani ama amemaanisha, lakini pia kinachowachosha watu kwamba toka ametoka masomoni Uturuki ambako alikwenda mwaka jana hivi na kuweza kulasti akarejea Bongo, hakuwahi tena abadan kuonekana na Rayvanny, na hicho ndo kitu ambacho kiliwachanganya wengi sana na wakaanza kutafuta sababu zilizopelekea Rayvanny pamoja na bibie Paula kushindwa kuwork out mambo yao. Lakini pia tunakumbuka Juma Lokole alishawahi kutusanua na kutuelezea sababu za wawili hawa kushindwa kuweka mambo yao sawa. Kitajwa vijana bana, utoto ulikuwa ukiwasumbua na kuna vitu kadha wa kadha ambavyo vilitokea dhidi yao, ikapelekea wawili hawa kushindwa kuelewana na kuanza kurushiana maneno ya hapa na pale, alafu kila mmoja jaziba zikampanda, wakashindwa kuresolve issue zao, na mwisho wa siku ikabidi kila mmoja achukue 50 zake na mambo yakaharibika kinoma noma. Baada pia ya Rayvanny kuachia ngoma akizitaja sababu za kuachana na Paula, akidai Paula ameungana na maadui zake, na maadui zake sio wengine bali Harmonize ambaye tunajua ni hasimu namba 1 wa kwake Rayvanny. Wengi wamekuwa wakijiuliza ni sababu zipi ambazo zilipelekea Rayvanny kumchukia Harmonize kindakindaki. Because Harmonize kama Harmonize alikwisha kuwahi kufunguka kupitia moja ya interviews ambazo alifanya na ikatrendi kinoma noma, akaeleza sababu kwamba yes, wakati yupo WCB Wasafi Walikuwa akishare moment mingi sana yeye na Rayvanny, walikuwa akiambiana mambo mengi sana wawili hawa, lakini pia Rayvanny design fulani kama alikuwa akizunguka mbuyu na nini na nini. Sawa, mambo yakawa mazito sana. Of course nakumbuka hii issue hata Rayvanny mwenyewe aliwahi kufungukia na mambo mengi yakatokea sana sana sana. Na anyway, kwa sasa wote wawili hawapo tena WCB Wasafi, lakini pia ukiacha hivyo Rayvanny anapitia vipindi vigumu sana, na huko pia wengi wakiwa wanamwambia ajaribu kumshirikisha Harmonize, ajaribu kumpa njia ambazo alizitumia kuyaondoka kutoka kwenye mapito aliyoyapitia, kwa sababu Harmonize ameonekana komando fulani hivi, jeshi fulani hivi, baada ya yeye kuvishinda vita vya WCB Wasafi na kulimaliza deni lake la milioni 600 za Kitanzania ambazo alidaiwa na Diamond Platnumz. Lakini kwa Rayvanny kesi imekuwa tofauti, kwa sababu tunaona mpaka hivi sasa baadhi ya ngoma zake zinashushwa huko YouTube na kwenye platform zingine zingine, lakini pia mambo mengine mengi yanaendelea kuhappen kwa Rayvanny, huku pia yakisababisha vitu vingi sana kuendelea kuhappen na hivyo kufanya mambo yazidi kuwa mengi, japokuwa muda bana ndio umekuwa ukigoma kutosha hivi. Lakini all in all, kila mmoja anajaribu kwa nafasi yake kuweza kuwa sawa tena kwa muda mwingine. Na mie niwaambie tu, sijaja kuzungumzia hapa kilichomtoa Rayvanny Wasafi, bali nimekuja hapa kulizungumzia penzi la Rayvanny pamoja na Paula ambalo tunajua wote kwamba halipo tena, lakini story ambazo zinaendelea mpaka hivi sasa kwa social media ni kwamba wawili hawa bado wananyanduana kwa siri na wameonekana sehemu za kujidai pamoja wakienjoy kinoma noma. Sasa itakuwaje? Mie kiufupi sijui, lakini pia nina uhakika kabisa endapo tu nitajua kwamba kuna lolote jipya limehappen, na kuhakikishia kabisa sito hesitate kurejea hapa nihakikishe na kujuza pia wewe ambaye unatakiwa kujua ukae ukijua. So ili uwe wa kwanza kufahamu kila kitu, kitu pekee ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtizamaji, na sio kingine bali tu ni wewe mpenzi mtizamaji kuchagua kubaki na mimi hapa hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua na unafahamu kwa uwazi kabisa endapo tu utafanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu lazima tu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Na kupenda sana na kuthamini sana, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa mie sidhani kama kuna jambo lingine lolote ambalo natakiwa kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.